Nitafuatilia kweli kweli, kwa sababu haya ni maelekezo ya Rais, na mimi siko tayari kuona maelekezo ya Rais hayatekelezwi. Na sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tupo tayari kushirikiana na nyinyi. Twendeni tukafanye kazi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunahitaji kufanya mawasiliano kwa nguvu zaidi, kwa maarifa zaidi, kwa jitihada zaidi na mbinu za kila aina, ili nchi yetu itekeleze jukumu hili la kikatiba kwa amani na utulivu. Watu waelimishwe nini wanatakiwa kufanya, nini hawapaswi kufanya. Watu waelimishwe kuzingatia sheria. Watu waelimishwe kutii sheria bila shuruti. Wadau mbalimbali wa uchaguzi, wanaogombea na wasiogombea, waelekezwe haki zao na maeneo yote ambayo hawapaswi kuyafanya, kwa sababu wakiyafanya watakuwa wamekanyaga usalama wa raia na mali zao. Tufanye kwa maarifa mengi, kwa jitihada nyingi, tuelewane, jasho jingi wakati wa amani, damu kidogo wakati wa vita. Hiyo ni kanuni ya kivita. Tutumie nguvu nyingi kuelimisha sasa kabla ya uchaguzi, ili wakati wa uchaguzi tutumie nguvu kidogo, ikiwezekana kusiwe na nguvu kabisa. Watu watekeleze haki yao ya kikatiba kwa amani na utulivu. Tutumie nguvu yetu ya mawasiliano kuwafanya Watanzania wapite kwenye uchaguzi kwa furaha, waweke viongozi wanaowataka na wasikanyage sheria na taratibu, wasivuruge amani na utulivu wa nchi. Nguvu ya mawasiliano inamata. Tunapokwenda kwa wananchi, wadau wote tunaohusika na uchaguzi, tuzungumze moja. Mtu akiona aseme serikali ipo inanihudumia. Sio tume ya uchaguzi wametoa taarifa hii, polisi wametoa taarifa nyingine, mkuu wa mkoa ametoa taarifa nyingine. Hapana, hizo engagement ni sehemu ya mikakati tuliyoizindua na ni lazima zifanyiwe kazi. Na mimi ni waahidi nitasimamia, nitafuatilia kweli kweli, kwa sababu haya ni maelekezo ya Rais, na mimi siko tayari kuona maelekezo ya Rais hayatekelezwi. Tumepanga kukutana na viongozi wa taasisi za vyombo vyote ama taasisi zote zilizopo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tuzungumze nao juu ya kutengeneza mazingira mazuri na rafiki ya vitengo vya habari na mawasiliano kufanya kazi bila vikwazo. Tutawaeleza faida ya kuviwezesha vyombo vyetu vya mawasiliano, kuvipa nafasi ya kufanya kazi, vifanye kazi vyenyewe, vifanye kazi na wadau wakiwemo vyombo vya habari, taasisi mbalimbali, ili mawasiliano yetu yawe na tija. Kazi yetu iwe ya kutumia maarifa badala ya maguvu.
Kufanyika kwa kikao hiki kumetokana na kikao chetu cha kwanza, na lengo la kikao kazi ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wetu, ni namna gani tunatekeleza ama tumetekeleza majukumu yetu kwa mwaka wa fedha uliopita. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na maazimio 10. Kati ya maazimio 10, maazimio 8 yaliweza kutekelezwa, na azimio mojawapo lilikuwa uandaaji wa hii mikakati ya mawasiliano ambayo imezinduliwa tarehe 9. Kuzinduliwa kwa mikakati hii kwetu sisi ni chachu, lakini ni fursa ya kuboresha utendaji kazi wetu, kwa kuwa sasa tutakuwa tunatekeleza shughuli za mawasiliano, habari na mawasiliano kwa umma kwa kufuata kile ambacho tumekipanga sisi wenyewe.
Katika mikakati yetu kuna activity mbalimbali ambazo zimeainishwa, na pamoja na maelekezo ambayo umeyatoa ulipokuwa ukizungumza nasi wakati wa kutoa mada yako, maelekezo hayo sisi tumeyapokea na tutakwenda kuyatekeleza. Sambamba na hilo, katika kufanya tathmini ya yale mambo ama maazimio tuliyojiwekea mwaka jana, wizara yetu imepata mafanikio makubwa sana. Miongoni mwa mafanikio ambalo kwetu sisi limetutia moyo ni vyombo vyetu vya usalama kuwa na online TV na kuanza kurusha matangazo. Na katika kikao hiki ambacho unakifunga leo, vyombo vyetu vya usalama vinarusha matangazo haya mubashara. Hili kwetu sisi ni fanikio kubwa sana, kwa kuwa hatukuanza hivi, lakini kwa kuwa tuliweka mikakati ya pamoja, tumeona kabisa mikakati ya pamoja tuliyoiweka imetusaidia sisi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.